Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Na tulipata ugumu sana kwa sababu tu moja kubwa, kwa sababu wenzetu wanacheza ligi daraja la kwanza, sisi tunacheza Premier. Sasa ukiangalia ligi mbili hizi ziko tofauti sana. Ligi daraja la kwanza watu hawaruhusu kucheza, watu wanafika sana, watu wana spidi sana, lakini ligi kuu watu wanacheza kwa nafasi. Kwa hiyo ndio maana unaona tulipata ugumu sana leo, lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kusonga mbele. Namsubiri mshindi wa kesho kati ya Simba na Yanga, ni nani ambaye ataingia fainali ili sisi tukutane naye. Na tulipata ugumu sana kwa sababu tu moja kubwa, kwa sababu wenzetu wanacheza ligi daraja la kwanza, sisi tunacheza Premier. Sasa ukiangalia ligi mbili hizi ziko tofauti sana. Ligi daraja la kwanza watu hawaruhusu kucheza, watu wanafika sana, watu wana spidi sana, lakini ligi kuu watu wanacheza kwa nafasi. Kwa hiyo ndio maana unaona tulipata ugumu sana leo, lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kusonga mbele.
Sisi tulikuja kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo huu kusonga mbele kwenda kwenye fainali. Lakini niseme tu kwamba Mungu mpa amtakaye. Wenzetu wamejaliwa, tulifanya kosa moja wamelitumia na limekuwa ni goli. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuwatakie kila laheri katika mwendelezo wa ligi ya FA. Ni nafasi, tulipata nafasi tumeshindwa kuzitumia, lakini vile vile ni kwamba kuna nafasi moja ambayo tulipata tukatumia goli likaonekana kwamba ni offside. Niseme kwamba referee ni binadamu, pengine alikuwa hakukaa vizuri, hakujiposition vizuri, lakini kiuhalisia ni kwamba tulicheza vizuri. Vijana niwapongeze sana, wamecheza vizuri na tulistahili kupata matokeo katika mchezo huu.
Mechi yenyewe uliona ilikuwa ni mechi ngumu. Tulikuwa tunatarajia kama itakuwa wanacheza nyumbani, wachezaji ambao wanacheza hawana pressure, afu wameshateremka kwa wenyewe, matokeo yote ilikuwa sawa. Kwa hiyo opponent wa leo nafikiri alikuwa sisi wenyewe, ilikuwa ni psychology mkichwe kidogo. Basi hatukuwa kama kisi nilikuwa nilizungumza, haikuwa idadi ya goli ya magoli ndio tunahitaji kwa ajili unaka tulikuwa safu ya ushambuliaji yote na umwa. Kwa hiyo cha muhimu ilikuwa ni qualification kufika final, na kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona kama bidi tutizame tuye nani, lakini nafikiri kama kisi nilizungumza, finali haichezeki, finali inachukuliwa. Haina maana ya usema finali ucheze mpira waje, finali inakuwa ni kuchukua. Kwa hiyo uliona mpira pagisi ulikuwa ni mpira mgumu. Maana ni kusema hii kama hii competition ya FA unakutana timu zote ziko na chance sawa, ziko na chance 50-50. Hata na sisi tunaamini kama finali itakuwa ni 50-50. Yote yanawezekana. Kwa hiyo tutakwenda tukujipanga, na nafikiri kama Mwenyezi Mungu atatujalia majira yetu tuko nayo, wewe na msiku za mbele watakuwa tayari. Nafikiri yote tu yatawezekana, tusubiri tuone Mwenyezi Mungu atapatia riziki.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.